Mheshimiwa Rais, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameweka dhamira ya dhati ya kuinua uchumi wa nchi hii. Tunapozungumzia kuinua uchumi wa nchi hii, tulianza kwanza na mkakati wa kujenga miundo mbinu, barabara, viwanja vya ndege na kununua na ndege zenyewe, kujenga meli, kujenga reli, ili tunapofikia hatua ya uzalishaji tupate nafasi ya kusambaza biashara yetu kwa njia yoyote unayoitaka wewe. Sasa tunakwenda kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja. Waliposikia kwamba Katavi mmehamasisha kilimo cha pamba, wakasema sasa pamba hiyo lazima ipate mahali pa kuuzia. Kiwanda hiki ndio soko la pamba yetu. Kwa tunapozungumzia pamba na masoko yake, tunalima Kasekese, Kipingu, sio Kapungu, tunakuja kuuza hapa. Ufukutwa hapa, panaitwa Ufukutwa, soko liko hapa. Kwa hiyo wananchi, na nataka nitumie nafasi hii kuhamasisha, limeni pamba, kwa sababu pamba unapata fedha ya uhakika katika kipindi cha miezi 4 kutoka siku unapanda. Na soko hapa Katavi lipo wapi? NGS. Maafisa kilimo tunao na tumewapa maelekezo thabiti. Na nazungumza hili kwa sababu nimehakikisha pale kwenye korosho yuko afisa kilimo pale na yule mkulima wakati wote, na anakuja kila siku kumsaidia yule kumwelimisha namna ya kulima zao la korosho. Nataka niwahakikishie serikali itaendelea kuajiri watumishi wa kilimo ili waje huku vijijini kuwasaidia wakulima namna ya kulima mazao haya ili mpate manufaa makubwa.
Ujenzi wa uzio yaani fensi wenye urefu wa mita 2100 unaendelea. Aidha, gharama za uwekezaji wote wa kiwanda hiki ni dola za Kimarekani milioni 2, ambapo pesa za ujenzi huu zinatokana na ushirikiano kati ya makampuni ya NGS na benki ya NMB. Ujenzi wa kiwanda hiki umefikia asilimia 65 pamoja na bado unaendelea na ujenzi. Pamoja na kiwanda hiki tuna matarajio yote ya kujenga viwanda vingine vya kuchakata mafuta pamba, mafuta ya alizeti, oil mill, kiwanda cha kukoboa mpunga, kiwanda cha mahindi, kiwanda cha tangawizi kwa maana ya mifuko ya kuwekea.